Aliyekuwa mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club Feisal Salum Fei Toto amesema kwamba sio kwamba kuondoka kwake katika timu ya Yanga Sport Club iliharibu mahusiano na timu ya Yanga Sport Club, la hasha, lakini mpaka sasa hivi ana mahusiano mazuri kabisa na timu ya Yanga Sport Club, hususan ni mwenyekiti wao na huyo sio mwingine bali ni Engineer Hersi Said. Amesema kwamba yeye mpaka sasa hivi ana mahusiano mazuri kabisa na Engineer Hersi Said, na kama wakimhitaji anaweza karudi katika timu ya Yanga Sport Club, lakini kwa sasa hivi yupo katika timu ya Azam Football Club, na cha msingi zaidi sasa hivi anachozingatia zaidi ni maokoto, kutokana na kwamba timu ya Yanga Sport Club ilishindwa kupanda dau ambalo lilihitaji la kimaokoto katika timu ya kutokana na kwamba timu ya Yanga Sport Club ilishindwa kumpa dau ambalo alilihitaji katika timu hiyo. Hivyo basi sasa hivi ndani ya timu ya Azam Football Club ni timu ambayo inampa zaidi anachokitaka, hivyo basi atazidi kukaa pale, lakini cha msingi zaidi ni kutokana na maokoto ambayo anapata katika timu ya Azam Football Club. Amesema kwamba, na nukuu kama Feisal Salum alivyoweza kusema, ipo siku nitarejea katika klabu yangu ya zamani ya Yanga Sport Club, kwani nina mahusiano mazuri na Engineer Hersi Said, ni mshauri wangu mkubwa sana. Kila siku naongea naye, kama hamniamini nitawaonyesha hata SMS. Ofa zipo nyingi sana, swala hilo nimewaachia wasimamizi wangu. Ikitokea wakapendezwa hata na ofa kutoka Msimbazi, nitacheza huko, kwani niko tayari kucheza popote. Kinachoniumiza mimi hapa Azam ni kukosa makombe, kwani naona kabisa naenda kukosa alama ya kuacha katika klabu hii. Feisal Salum Fei Toto, kiungo wa Azam Football Club, alisema maneno hayo. Lakini ikumbuke kwamba mchezaji huyu katika mahojiano kati ya lakini ikumbuke kwamba Ali kama alisema kwamba mkataba kati ya Feisal Salum Fei Toto pamoja na timu ya Azam Football Club ni kama vile kaburi na kifo, kutokana na kwamba mkataba huo unamnyima kabisa kwenda kucheza timu nyingine tofauti hapa Tanzania, hususan timu ya Simba Sport Club. Hivyo basi tusitarajie kwamba mchezaji huyo atakuja kwenda katika timu ya Simba Sport Club, lakini badala yake anaweza kuja kurudi katika timu ya Yanga Sport Club ambayo kwa sasa hivi ni timu ambayo iko vizuri sana na inachukua makombe mengi sana mfululizo na ipo katika mwenendo na dalili ya kwenda kuchukua zaidi klabu bingwa barani Afrika. Wewe kama mdau wa soka na maoni gani? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, arudi Yanga au asirudi Yanga?